Tulisema political tribalism ndio shida ya Kenya. I want to tell you it is not the problem of our country. The problem of our country lies with our leaders who we elect at the ballot. Hao ndio shida? Because, and I will give you a case study to more advanced democracies in the whole world. If you take a case study of a country like United Kingdom, England, wale watu huwa wako migawanyiko mara mbili. Southern part, it associates itself with Conservative Party. The northern side, it associates itself with Labour Party. Kwa hivyo hiyo sio shida. Hata ukiangalia uchaguzi wa Marekani ambao Donald Trump alichaguliwa, wale ambao wengi walimchagua ni Native Americans. Wale walichagua Kamala Harris ni wale wahamiaji. Kwa hivyo in any country, in any advanced democracy, lazima kuwe na migawanyiko mara mbili. Lazima watu wagawane. Hatuwezi kuja hapa tuagree sisi wote, sisi si wajinga. Lazima kukuwe na mwingine anaona with a diverse opinion. Hii Ngugi anasema sio sahihi, and that is, hiyo inakubalika, si ni kweli? Hatuwezi kuja hapa tuseme ukabila, ukabila. Kwanza tunafaa kujivunia, na tukifika wakati wa uchaguzi ndio huwa tunakumbushwa ukabila. Let me tell you, Mr. Speaker, hakuna wakati hata mmoja Mjaluo ama Mkikuyu ataacha Ujaluo wake akuwe Mkikuyu ama Mkikuyu akuwe Mjaluo. Lazima tuambiane ukweli.
Kila mtu ako na kwao.
Ukabila, kila mtu ako na kwao, na siasa za Kenya ni local.
Yes.
Usikuje kutuambia no, this is tribal. No, we are not tribalist. Sisi, mimi nilizaliwa Murang'a na mimi nilijikuta huko. Aswani amezaliwa mahali amezaliwa. Ndugu yangu hapa speaker, former speaker amezaliwa mahali amezaliwa. Coordinator amejipata huko. Na hiyo inakubalika katika Kenya. So kukuja hapa kusema sijui ukabila, ukabila, hatuwezi ishi Kenya bila ukabila. Na kama tunaweza ishi bila ukabila, tuondoe hii majina yetu yote ya kikabila, tuitwe majina ya wazungu basi.
Yes. Chairman, then where are you differing with me? Sababu unaongea vitu nilikuwa naongea.
Tulia, mimi niongee yangu, wewe uliongea yako. Ndio mimi nakwambia viongozi wetu ambao tuliwachagua ndio huwa wanakuja kukuonyesha wewe you are more superior than this one.
Then you're not differing with me.
Hii miaka yote from 2022 tumekuwa hapa, from 2013 tumekuwa hapa, 2017 tukakuwa hapa, na hata majaliwa yake Mwenyezi Mungu 2027 tutakuwa hapa. Tunakujanga tunaambiwa ukabila, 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 tunapiga kura based on tribal politics. Then viongozi wanaenda pale juu wanasalimiana, sisi tunaachwa hapa, Mr. Speaker. Na wao saa hii wanaandaa watoto wao wakuje watutawale, na sisi hapa chini tunapigania viongozi ambao wao hawatupiganii sisi, wao wanapigania nafasi zao. Ni nani mjinga hapo, Speaker? Ni sisi. Until when, my people? Tangu lini?
Ona, ona, basi ongeeni na nguvu kabisa basi.
Tangu lini tutaacha kuwa vibaraka wa viongozi?
Pigeni nduru basi.
Tangu lini?
Enda ukae.
Wacha kutupigia kelele bana, na kuna bunge hapa
Nyinyi mwabudu watu, wacha ongea na nguvu kabisa.
Sawa, order, order, order.
Wacha ongee basi na nguvu kabisa.
Acha bunge bana.
Haya, haya.
Hapa tuwapeleke mbio. Wachana nao. Sasa basi ongee na nguvu kabisa basi.
Just maintain, maintain. Proceed.
Mimi nataka kusema hivi, ukabila sio shida. Mimi mahali naishi ploti, tuko na Mjaluo pale, tuko na Mkikuyu na tuko na Mkamba. Hatujawahi pigana ama kuulizana kitu yoyote. Sisi wote kama ni kusuffer, tunasuffer sisi wote. Kama ni landlord anataka kufunga nyumba, hakujangi kusema huku ni kwa Mkikuyu sifungi. Kama hujalipa across the board anafunga. Si ni kweli? Kama ni kuteseka hapa kwa street, tunateseka sisi wote. Kama wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mkalenjin, wewe ni Mdigo, wewe ni Mteso, Masai ama mtu yeyote, si ni kweli?
Wote tunakunywa hapa uji.
Kama tunakunywa uji hapa, tunakunywa sisi wote. Kama ni njaa inatupiga sisi wote. Lakini tukifika uchaguzi, ndio kiongozi wako anakuja kukukumbusha wewe umetoka wapi, wewe umetoka wapi, ili hali wewe hata kuzaliwa unajua wewe kabila yako, na hiyo huwezi badilisha hata ukifanya nini. Kwa hivyo mambo ya ukabila msikuje kutukubusha ati mimi ni Mkikuyu, huyu ni sijui ni Mjaluo, huyu hapana. Hiyo hatutaki, hiyo tunajua. Tuambie sera yako, wewe ukiingia utafanya nini tofauti na huyu mwingine? Wewe ukiingia mimi nitasaidikaje, mwingine atasaidikaje? Lakini kama ni kukuja porojo porojo, hiyo haina maana katika siasa za Kenya za wakati huu. Nikiendelea, Mr. Speaker, niseme ya kwamba I have seen quite number of you celebrating the 1.6 billion US dollar. That is somehow 206 billion Kenyan shillings that we were given there in America. Acheni niwaambie kitu moja. Ukiona hiyo si achievement. It is not. It is not. According to me, it is not. We mismanaged 104 billion purchasing a software which is not working. 104 billion. And it was also added 2 billion. That when you add, it is 106 billion. Kupurchase hiyo tu ya SHA peke yake, software hiyo kitu tu hiyo.
Nani? Siacha tu aongee.
Si niongee yangu ndugu yangu na wewe ukuje.
Hapana, sasa unasema Speaker, protect the member bwana.
He is protected.
Mimi nasema yangu tafadhali, wewe utakuja utasema yako na mimi yangu ni ukweli. Hata ukienda kwa Google uangalie SHA software, for the government to acquire the software ilitoa pesa ngapi? 106 billion. Na kama nadanganya, mwenye ako na diverse opinion aseme.
Order, order, order.
My friend, why can't you give me my time? You will be given your time and you will come, you will differ. Sawa? Mimi nasema hivi, hiyo pesa tulipewa pesa wakati wa COVID ambayo ilienda kwa mifuko ya wachache, na baadhi ya watu ambao wako kwa hii serikali walikuwa kwa ile serikali. Wizi ni constant kwa kila serikali ambayo inakujanga Kenya. Hata yenye mnaenda kuchagua 2027 wizi itakuwa. Serikali ya Kibaki ilikuwa na scandal, haikuwa nayo? Ilikuwa, haikuwa? Ilikuwa. Agroleasing ilikuwa. Ya Moi ilikuwa na Goldenberg. Hii ya Uhuru ilikuwa na Chicken Gate. Ilikuwa na mambo ya corona. Hii ya Ruto iko na hii mambo ya SHA. Iko? Si iko? Si iko?
Bwana let him talk bwana, wacha aongee bwana.
Unajua
Wacha aongee yake.
mimi nataka
Wacha aongee.
Aya, order, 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 order. Order. Oi. Order.
mimi nangoja mnyamaze ndio niendelee. Hatuwezi ongea sisi wote.
Haya, let him finish in 2 minutes, sababu of time.
Mimi yumu naenda
Wewe acha nikujibu.
Member, oi.
tena nakwambia aseme
Ayo, aya, nani? Oi.
Acha nijibu huyu.
Oi. Order, order.
Wakati kulikuwa na Grand Coalition Government, kulikuwa na co-principals wawili, Kibaki na Raila Amolo Odinga. Na sasa agriculture minister at that time was William Samoei Ruto. Na wale ambao hawajui hii story waende waangalie, bado iko kwa file. Mahindi ikaibiwa. Iliibiwa na nani? Wewe na kujibu unapiga kelele, wewe naachana na wewe. Sasa mimi nasema tulikuwa kwa maandamano hii mwaka na last year bado tulikuwa kwa maandamano tukipigania good governance, accountability, but Tukifika saa hii mnaonekana ni kama umesahau chenye tulipoteza mpaka wengine wetu hapa kwa barabara. Mimi nawaacha na kuwaambia, you are not leaders of tomorrow, you are leaders of today. And if you believe in yourself, present yourself as an alternative for you to be elected by your people so that you will go and represent them.
MCA ni nini?
Sawa sawa. Na mimi nawaambia vijana, spika, nikimalizia, hawa vijana na viongozi ambao wako hapa, endeni, endeni mpiganie hizo viti. Hata kama hutaipata utakuwa na experience ya kupigania kiti.
Haya, asante sana.
Asante.
Haya.